Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imepokea Imamu Ahmad bin Hanbal na Abi Tufaili amepokea hadithi hii kutoka kwa Hudhaifa, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasema masahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitutokezea, wa nahnu natadhakaru saa, na sisi tunakumbushana kuhusiana na kiyama, tunazungumza kiyama, kiyama, kiyama. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la taqumu saa, kiyama hakutokusimama hata tarau ashara ayat, mpaka mtakapoona ishara 10, dalili 10 mtakapoziona zenye kuonyesha kwamba kiyama kiko karibu. Zikitokea hizo ishara 10 basi kiyama kitakuwepo. Lakini kwanza kiyama kusimama kwake lazima muone hizo asharu ayat, ishara 10. Tuluu shamsi min magharibiha, kuchomoza jua upande wa magharibi, wadukhan, na moshi, yani moshi mkubwa utakuwa umetanda katika mbingu huko, moshi mkubwa sana. Kwa hivyo hiyo ni ishara katika ishara za kiyama. Wadaba, na mnyama ambaye ametajwa katika sura An-Naml. Kwa hivyo mnyama huyu ambaye atakuwa anawasemesha watu na watu watafahamiana, yani watu wataisikia lugha yake watafahamiana. Wa khuruju Yajuju wa Majuju, na kutoka kwa Yajuju wa Majuju kuja katika ardhi hii, kutoka hapo walipofungiwa na Dhulqarnaini. Dhulqarnaini amewafungia alipoambiwa inna Yajuja wa Majuja mufsiduna fil ardh, wanafanya uharibifu katika ardhi. Fahal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, je, tukujalie chochote cha kukupa katika mali ili uweke baina yetu sisi na wao, uweke ukuta, kwa sababu wanakuja wanafanya uharibifu kati yetu. Kwa hivyo Dhulqarnaini wakashirikiana kama ilivyo katika Suratul Kahfi, wakaujenga ukuta huo, na akasema huu hawawezi kuutoboa wala hawawezi kuupanda kwa sababu ni ukuta uliojengwa kwa umadhubuti. Lakini akaleta istithna, isipokuwa ahadi ya Allah itakapokuja, Allah ataubomoa uvunjike vipande vipande, ambao ni kiyama. Sasa kutoka kwao hawa Yajuju wa Majuju hapo walipofungiwa ni ishara kwamba kiyama kitakuja wakati wote, kwa sababu wanautoboa kila siku, kila siku wanautoboa mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sahih Muslim akaashiria hivi, mpaka unabakia hivi, mpaka tundu kama hivi imebakia, wanautoboa mpaka inabakia tundu kama hivi. Kwa hivyo kila ukiutoboa wanaukuta, wakirudi siku ya pili unarejea tena, hivyo hivyo mpaka siku hiyo ambayo watautoboa, na wakiutoboa watakuta kama ulivyo. Baada ya kusema utarudi kesho inshallah, watakuta uko kama walivyouacha, watatoboa kidogo na watatoka katika ardhi kufanya ufisadi. Kwa hivyo kutoka kwao hawa ni ishara ya kiyama, Yajuju wa Majuju. Wa khuruju Yajuju wa Majuju wa khuruju Isa ibn Maryam. Katika wengine wa nuzulu Isa ibn Maryam, kushuka kwa Isa ibn Maryam ambaye Isa alayhi salatu wasalam yuko juu, roho na kiwiliwili chake. Na hiyo ndio itikadi ya Ahlus-Sunna wal Jamaa kwamba Isa yuko juu, hakuuawa kama wanavyosema Wakristo, hakuuawa bali yeye yuko juu, roho na kiwiliwili. Bal rafa'ahu Allahu ilayhi, Allah kamnyanyua kwake juu, kwa hivyo hakuuawa. Wa kana Allahu azizan hakima, na Allah ni mwenye nguvu mwenye hikma, ashindwi kumnyanyua Isa yeye kimwili na roho yake. Kwa hivyo kuja kwake sasa Isa katika ardhi Ni ishara ya kiyama, sio kwamba anakuja ni mtume, la, anakuja kuja kwake ni ishara ya kiyama, kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema, wa innahu la ilmun lisaati fala tamtarunna biha wattabi'un. Kuja kwake yeye Isa ni ishara ya kiyama. Kwa hivyo kiyama msikitile shaka kipo tu. Wa thalathatu wa Dajjal, pamoja na Dajjal, kuja kwa Dajjal, Masihu Dajjal ambaye yupo hai mpaka leo, kafungwa katika bahari ya Sham. Pahala gani hapajulikani, lakini yuko katika bahari ya Sham, amefungwa kama alivyoonekana na Tamimu Dari katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walimuona Tamimu Dari Masihu Dajjal. Kwa hivyo Masihu Dajjal ni kiumbe, sio Mmarekani kama wanavyosema watu, ni kiumbe. Kwa hivyo kafungwa minyororo kama alivyoonekana na Tamimu Dari na wenzake. Jumla yao walikuwa ni watu 30 wanatoka Yemen, wanamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, na wakamuona bahari. Walipokaa baharini muda wa siku 30, mwezi mmoja kamili, bahari inawapeleka huku na huku, wakaona kisiwa. Walipokwenda wakamkuta Masihu Dajjal. Baada ya kumuona daba kama jitu limekaa kama shetani, amejaa manyoya ya mwili mzima, wakamuuliza ni nani? Yeye akasema ni Jasasa. Na akamwambia nendeni katika ile jumba mnaloliona pale ufukweni, kuna mtu ana habari zenu. Na alipokwenda ni Masihu Dajjal, kwa sababu kajieleza yeye mwenyewe kama mimi ni Masihu Dajjal, na ale aliyoeleza Mtume yuko hivi yuko hivi, basi naye ndio amejieleza. Kwa hivyo yupo atapewa idhini ya kutoka hapo, kutoka kwake hapo alipofungwa ni ishara ya kiyama. Wa thalathatu kusufi, na khasf, watu kudidimizwa katika ardhi, ambao sehemu tatu itatokea kudidimizwa katika ardhi. Khasfu bil maghribi, upande wa magharibi watu watadidimizwa. Wa khasfu bil mashriqi, upande wa mashariki watu watadidimizwa katika ardhi. Wa khasfu bi jazirati al-arab, na kudidimizwa katika ardhi katika jaziratul arab. Watu watakaa, ardhi itafunguka, watakuwa wanaingia tu, wanazama, wanakaa, ardhi inafunguka, wanazama kama alivyozamishwa Karuni. Na wao watazamishwa watu katika ardhi, upande wa mashariki, upande wa magharibi na upande wa jaziratul arab. Wa narun, na ishara nyingine ni moto, takhruju fi qa'ri Aden, utatoka katikati ya Aden, Yemen. Tasuku au tahshuru nnas, utakuwa unawachunga chunga watu. Tabitu ma'ahum, moto utalala nao watu. Haithu batu, watakapolala na moto utalala. Wataqilu ma'ahum haithu qalu, vile vile utakuwa unasema moto na watu wakilala mchana na wao moto wanao. Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Kwa hivyo hizi ni ishara ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam akazitaja. Tuko kwenye aya ambayo inasema kitu gani wanachokisubiri.